Aliye na wivu na kufungua kwa jina la Yesu.
Anyone that is jealous, I release you in Jesus' name.
Na wale waliokaliwa vikao na watu waliojifanya marafiki lakini wakaenda kuwanena mabaya baada ya kujua siri zao, Baba na wafungua vifungo hivyo.
And the ones that they had a meeting against you and they went and pronounced evil words, I deliver you in Jesus' name.
Roho iliyozuia baraka zako,
The spirit that is delaying your blessings,
roho iliyozuia uzima wa Mungu kupita ndani yako.
the spirit that is delaying the health of God to go within you.
Walisema tutaona kama atavuka atakufa tu, kama ataenda hatafanikiwa. Nasema nafungua hiyo milango kwa jina la Yesu.
I opened those doors in Jesus' name because they kept on saying, we'll see if he will cross over. We'll see if he's going to be prospered.
Jesus.
Yesu.
Kila kifungo ulichofungwa na maajenti,
Any bondage that the agent has bind you with,
kila kifungo walichokukalia sirini
any bondage they set in the secret place, and they bind you.
wakakufunga, kwa jina la Yesu Kristo Mungu anakufungua sasa.
In the name of Jesus Christ, God is releasing you now.
Unafunguliwa sasa.
You are delivered now.
Wewe uliofungwa tumbo lako na mfumo wa tumbo lako, unashindwa hata kwenda haja kwa njia ya kawaida, ni kama unafunga pampers kila wakati, na wewe ni mtu mzima.
The one that you're suffering from your stomach system is like you're wearing a pampers all the time because you cannot control yourself. You have a problem in your stomach.
Hata ukisikia haja ni kama inateremka tu. Bwana anaambia adui alipigana na wewe kukutafuta aibu, hiyo aibu inafutwa. Naona Mungu amekava kwenye tumbo lako kwa ndani, naona kitu kinatengenezwa. Yeye ni muumbaji.
God is the creator. He's doing something in your stomach system because the opening of the area of the stool is loose, so you cannot control yourself.
Walikusudia aibu, mapigo. Bwana anaondoa hayo mapigo sasa hivi.
They wanted you to be ashamed, but God is touching you and taking away that shameful.
Unafunguliwa ule mfumo wa tumbo.
God is delivering from your stomach system.
Unafunguliwa mfumo wa tumbo.
Your stomach system is delivered.
Yes. Yes.
Deal.
Unafunguliwa mfumo wa tumbo lako. Wewe uliolishwa vitu vya kufisha kwenye tumbo pia.
The one that you ate unclean food in your stomach.
Tangu ujana wako tumbo limekuwa likikusumbua.
Since your youth, you have a problem in your stomach.
Mara likai gesi, mara unaenda kuendesha.
Sometimes it's full of gas. Sometimes you have diarrhea.
Unafunguliwa mfumo wa tumbo lako
Your stomach system is delivered
katika jina la Yesu Kristo,
in Jesus Christ's name.
na kila kifungo kinaondoka.
And every bondage is leaving you.
Aibu inaondolewa.
Shame is taken away from you.
Aibu ondoka.
Shame, leave.
Aibu iliyotamkiwa inafutwa.
The pronounced shame, it's been deleted and cancelled.
Jesus.
Yesu.
Wewe waliofungwa na roho ya maskini,
You, the one that is bound with the spirit of poverty.
walikutupia roho ya maskini na kizazi chako,
You are bound with the spirit of poverty with your generation.
na kila kitu unachokifanya hakifanikiwi.
And everything that you do, there is no progress.
Mungu anageuza uteka huo, maana umemtafuta.
God is taking away that captive because you've been searching for God.
Walikunenea mabaya na uzao wako.
They spoke bad things with your children.
Bwana ananiambia anageuza kufanya vita.
God is telling the man of God, he's turning and fight your battles.
Linaenda kutimia neno kama Daudi